Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wabaad. Tukenda katika alhuququ lmushtaraka baina zawjain, haki za kushirikiana. Hebu kuwa na mtazamo mzuri katika huu mlango. Fafi babi lqanaati walafafi waliktisadi fi lmaisha, kwenye mlango wa kukinai, mlango wa kuwa na afaf, kujihifadhi, na mlango wa iktisadi katika maisha, pande zote mbili zipatikane. Asipapae mume ikawa hatosheki tu, apawacho kidogo, na asipapae mke aleche wacho sicho, mumewe ashika hapo sipo, apacha hapo kidogo, utambabaisha mke mume, na mume akikubali kuandama dira hizo atatoka dirani na hatimaye ni kuharibu hili tangamano. Sasa hata tuitafsiri hadithi niliyochangulia, hadithi ya Abdillahi bin Amr radhiyallahu anhuma, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hivi, sikiliza vizuri ewe mume mwenzangu na ewe mke, sikiliza, na ntarajiwa atakayekuoa na atakayekuolewa. Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamuhu alayhi asema, qad aflaha man aslama, hakika amefaulu alosilimu, waruzika kafafan, akaruzukiwa kutosheka, wakanaahu Allahu bima atahu, Mungu akampakana kwa alichompa. Rawahu Muslim. Isive mashitaka tu kwa majirani, huna huna na unacho, ni hatari, utapokwa na Mungu uwe huna kikweli. Kwa nini uwe nacho uwe hushitakia tu hutosheki? Dhakara nabiyu sallallahu alaihi wasallam thalatha khisal, Mtume hapa ametaja sifa tatu. Sikiliza vizuri. Allaka biha alfalah, alotundika kwa kufaulu. Ukifanya sifa tatu hizi, basi utapata najaha, utapata falah, kufaulu, saada katika maisha yako ndoa. Kwanza akasema man aslama, hakika amefaulu mwenye kusilimu. Fa innal islama, hakika Uislamu, tuhsalu bihi saadatu fi dunya wal akhirah, hupatikana kwa Uislamu saada ya dunia na akhira. Kwa hivyo mume awe muislamu wake hakika, mke awe muislamu wake hakika. Wa ala qadri islami almar'i au alabdi, na kwa kiasi cha kusilimu mtu ama mja, ala qadri ma yuhsal lahu min alfala, ndicho kiasi atakachopewa katika kule kufaulu kwake. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alaqahu bidhalika, katundika hilo kwa hilo kwa kusema qad aflaha man aslama, hakika amefaulu mwenye kusilimu. Na wanazuoni wa usulul fiqh, sikiliza wanavyosema: walhukmu almuallaqu ala wasfin yazidu biziyadatihi wa yanqusu binuksanihi, hukmu iliyoalikiwa, hukmu iliyotundikwa kwa sifa fulani huzidi kwa kuzidi kwake na kupungua kwa kupungua kwake zile sifa. Faala qadri islamina alwajh, kwa kiasi cha kusalimisha nyuso zetu kwa Mungu, walqalbi, na nyoyo kuwa nzuri safi, waljawarihi, na viungo vyote, walisani, na ulimi, zote tukazisalimisha lillahi tabaraka wa taala, kwa Mungu aliyetukuka aliye wa juu. Ala qadri ma yakunu indana min alfalah, ndicho kiasi tutakachokipata katika kufaulu. Wayankusu, na kutapungua, min falahi linsani, kufaulu kwa mwanadamu, bihasbi ma naqasa min islamihi, kwa kiwango cha upungufu wa Uislamu wake. Ndipo Mtume kwanza akasema qad aflaha man aslama. Upo mume na upo mke. Twende kwenye point number 2 kwenye hadithi ya Mtume. Wal amru thani, jambo la pili, waruziqa kafafan, akaruzukiwa kutosheka, kanaa. Ni nini alkafafu? Fassarahu ba'du ahli alilm, baadhi ya wenye elimu wametafsiri biannahu, ya kuwa kafaf yajuu yauman, siku moja huvananda akavumilia, wayashbau yauman, na siku nyingine hushiba. Wa ahsanu ma yufassaru bihi, kizuri zaidi cha kutafsiriwa kafaf, wallahu alam, na Mungu ndiye mjuzi zaidi, huwa ma qalahu al-Qurtubi, ni yale aliyosemwa na al-Imamu al-Qurtubi rahimahullah, min anna al-insana, kuwa mwanadamu, yajidu ma yadfa'u dharuratihi, apata chenye kuondosha dharura zake, wa hajatihi, na chenye kuondosha haja zake.
Ruzika kafafan, akaruzukiwa kutosheka kwa kile ambacho aondoshea dharura zake na haja zake bila kumshtakia mtu, bila kuruka hapa na hapa, bila kushika kazi hii na hii. Tuweni na kafafa. Min ghairi ziyadatin tasilu ila haddi ahli taraf, bila ya ziada ya kufikisha kwenye mpaka wa vachu wa starehe mpaka katoka kwenye mipaka. Falladhi ruzika kafafan, yule aloruzukiwa kutosheka katika maisha ya ndoa, walladhi yajidu ma yadfa'u daruratahu, ni yule mwenye kupata chenye kuondosha dharura zake. Wala yahtaju ila nnasi, na akawa hahitaji vachu na kushtakia vachu siku zote mpaka akajulikana kila pahala. Fi umuri lmaashi lasasiya, katika mambo ya maisha ya kimisingi. Min almaakali, kutokamana na kula, walmashrabi, na kunywa vinywaji, walmaskani, na maskani. Asishtakie tu sina kula, sikupa chakula, sina maji, basi hata maskani ntabu balaa. Wallibasi, hata mavazi, sina mavazi mimi, sina nguo za kuwatoa Ramadhani hii sikupata chochote. Na pangine wepacha wewe huna shukurani tu, wa nahwi dhalik. Duna an yasila ila ahdi ahli saa, bila ya kufika kwenye mpaka wa vachu wenye ukundufu wa tharai na utajiri, wal aradhi alkathiri fi dunya, na mambo mengi na vitu vingi kupatikana katika dunia. Sijipeleke usipokuweko, baki ulipo. Mungu kila mtu amemweka pahala pake. Sheikh Muhammad Al-Amin Ash-Shinqiti, huyu ni sahibu Adwa'i al-Bayan fi idahi al-Qur'ani bil-Qur'an au fi tafsiri al-Qur'ani bil-Qur'an. Imamun fil ilmi, huu ni imamu kiongozi katika elimu. Kana yaqulu liwaladihi, Ash-Shinqiti alikuwa akisema kumwambia mwanawe, ya bunayya, ewe mwanangu, qad qadimtu min albiladi, mimi nimekuja kutoka kwenye miji, wa ma'iya kanzun, na mimi nina akiba isoisha, wa huwa alqanaa, na akiba yenyewe isoisha ni kanaa. Amwambia mwanawe, ya bunayya, ewe mwanangu, aljuu yumkinu an yutrada bikasrati khubzi, njaa yawezwa kufukuzwa kwa kipande cha mkate. Ukipata kipande cha mkate, alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat, ikawa si kama bado hujapata kipande cha mkate, walikuwa huna kipande cha mkate, baada ya hapo ukapata kipande cha mkate, nsawa? Ama utasema kama ule nsemo heri pale kikwetu, manake unakula ukila hukushiba, sema heri pale. Tukiwauliza jamaa heri pale manake nini? Sema heri pale nanda. Allahu akbar, heri pale nanda, hata kipande cha mkate ushukuru. Falimadha yudhillu linsanu nafsahu, kwa nini mwanadamu akaidhili nafsi yake? We ulikuwa una ndaa, Mungu akakupa kipande cha mkate ama nusu ya mkate, sema alhamdulillah, sikuwa nacho sasa ninacho. Hiyo ndio kanaa inaotakiwa awe na umume, ndio kanaa inaotakiwa awe na mke, kwa sababu kuna kupacha, kuna na kukosa. Si siku zote kupachikane, wala si siku zote kupatikane shibe tu. Kwa hivyo waruzika kafafan ni mtu leo hupata kesho hukosa, leo hupata kashiba, leo kesho hukosa, ama kesho hupata hakwenda kwenye geji zile ambazo ye mwenyewe alizizoea. Sallallahu alayhi wasallama, rehma na amani ziwe juu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, aliyesema kwa uhakikisho, si kwa kubahatisha, na hasemi isipokuwa kwa wahi utokao kwa Mungu. Qad aflaha man aslama, hakika amefaulu alosilimu. Tuveni Waislamu katika maisha ya ndoa. Kisha akasemaje? Waruzika kafafan, akaruzukiwa kutosheka. Wakanaahu Allahu bima atahu, na Mwenyezi Mungu akampa kanaa kwa alichompa. Hii ni hadithi aliyoitoa Muslim katika sahihi yake. Ninamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa unyenyekevu, wake zetu Mungu awape kanaa, watosheke kwa tuwapelekeacho, na sisi Mungu atupe kanaa kwa watupikiacho wake zetu kwa kile tulichowapelekea. Sote tutangamane kwenye kukinai, kwenye kupacha tuwe twashukuru, na kwenye kukosa tuwe twavumilia kusubiri, Ili tuvae ukamilifu wa imani ambao ni nusu mbili, nisfu shukrin wa nisfu sabrin. Nusu ya kwanza imani ni kushukuru na nusu ya pili ni kusubiri. Wake zetu Mungu awape subira kutusubiria sisi, na sisi Mungu atuveshe subra kuwasubiria wake zetu. Sote tuwe na nguo ya shukurani tupatapo na tuwe na nguo ya kusubiri tukosapo, ili familia tutakazoruzukiwa nazo Mungu ziwe na muamko na malezi ya kuona kwao walivyo wazazi wao. Mwenyezi Mungu nakuomba, na nina hakika na yakini ya kututakabalia dua yetu, tutakabalie ya Rahmanu ya Rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.